Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jenga juu ya imani, usijibomoe. Yaani unachoambiwa, jenga juu ya imani yako, usijibomoe. Yaani kuna muda unaweza kujikuta we mwenyewe unajibomoa bila kujijua. Una imani, basi jenga msingi wa imani katika hiyo imani yako. Usijibomoe wewe mwenyewe. Kwa kuwa umejipa imani, basi endelea kujipa imani. Na hapo kwenye imani hiyo uliokuwa nayo, ijenge hiyo imani, ifanye hiyo imani iwe kitu imara, usijibomoe. Kuna mambo mawili tu ambayo yanaweza kuamua kwa kiasi kikubwa namna utakavyoishi na kufikia malengo yako katika mwaka 2026 hadi 2027. Hii yote inakupa kwamba kujenga imani katika misingi ya imani yako uliyoijenga. Usijibomoe. Ujenge maisha yako juu ya misingi ya imani. Maisha yako weka kwenye imani. Maisha yako yajenge kwenye misingi ya imani. Imani si maneno unayosema tu, ni msingi unaokusaidia kusimama wakati maisha yanakuwa magumu. Unapokuwa na imani, unajifunza kusubiri bila ya kukata tamaa. Imani inakupa msingi imara ambao wewe imani yako inakufanya uendelee na kuwa imara zaidi, kwa sababu huwezi kukata tamaa, kwa sababu unaamini. Katika imani unajifunza kufanya kazi hata kama matokeo hayajaonekana. Katika imani unajifunza kuanguka na bado kuinuka. Katika imani unajifunza kupoteza bila kupoteza matumaini. Katika imani unajifunza zaidi ya yote, unajifunza kuamini kwamba kile unachopitia leo si lazima kiwe mwisho wa safari yako, bali unajifunza unachopitia leo ndio mwanzo wa safari yako. Usijenge maisha yako kwa kutegemea pesa peke yake, watu pekee, nafasi pekee au mazingira mazuri pekee. Nasema hivi, usijenge maisha yako kwa kutegemea pesa pekee. Usijenge maisha yako kwa kutegemea watu pekee. Usijenge maisha yako kwa kutegemea nafasi pekee. Usijenge maisha yako kwa kutegemea mazingira mazuri pekee. Jenga kwanza msingi ya ndani: imani, nidhamu, maadili, uvumilivu, hekima na bidii. Kwa sababu ukiwa na msingi imara, hata maisha yakitikisika, hutoporomoka kirahisi. Ujibomoe kwa kukosa misingi ya imani. Kwa hiyo jibomoe we mwenyewe ikiwa huna imani. Mtu anaweza kuwa na elimu na pesa, connection, vipaji na fursa nyingi, lakini bila msingi imara wa ndani anaweza kupoteza kila kitu. Ukikosa imani, changamoto ndogo inaweza kuonekana kama mwisho wa dunia umekaribia kwenye maisha yako. Ukikosa subira, unaweza kukimbilia njia zisizo sahihi. Ukikosa nidhamu, unaweza kuharibu fursa zilizosubiri kwa muda mrefu. Ukikosa matumaini pia, unaweza kuacha safari wakati ambapo mafanikio yalikuwa karibu. Kwa sababu umekosa matumaini, basi na mafanikio yako unayapeleka mbele au unayapoteza. Usijibomoe kwa sababu tu mambo hayajaenda kama ulivyopanga. Kuna wakati unachokiita kuchelewa kinaweza kuwa maandalizi. Kuna milango iliyofungwa ambayo inaweza kuwa imekulinda. Kuna njia iliyokataa kukupokea ambayo inaweza kuwa imekuelekeza kwenye njia bora zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakuta njia huku imeandikwa no entry, wewe ukasema ngoja nipite ile njia nyingine, kumbe ile njia unayopita ndiyo njia bora ya kukufikisha sehemu salama kuliko pale unapoona kwamba hapa usipite na wewe ukalazimisha kupita. Basi mwaka 2026 na mwaka 2027 usiache msingi wako. Kama una ndoto kubwa, ijenge juu ya imani. Kama una biashara, ijenge juu ya uadilifu na nidhamu. Kama unasoma, endelea kujifunza hata kama matokeo hayaji haraka. Kama unapitia changamoto, usikate tamaa. Kama umeanguka, inuka tena. Kama umechelewa, endelea na safari yako. Na kama leo huna kitu au huna kila kitu unachokitaka, usimdharau Mungu kwa kile ulichonacho. Shukuru, jifunze, fanya kazi na endelea kujenga. Kumbuka hili, maisha hayajengwi kwa siku moja, Yanajengwa kwa misingi inayowekwa kila siku. Usikimbilie kuonekana umefanikiwa mbele za watu wakati ndani yako huna msingi imara. Jenga kwanza akili yako, tabia yako, imani yako, nidhamu yako na maadili yako. Kisha jenga kazi yako, biashara yako, mali zako na maisha yako, kwa sababu kile unachojenga juu ya misingi imara kinaweza kudumu hata dhoruba zinapokuja. 2026 2027, chagua upande wako. Jijenge au ujibomoe, uendelee au ukate tamaa, uamini au uogope, ujifunze au ubaki pale pale, uwe na nidhamu au uishi kwa mazoea. Lakini kumbuka, msingi unaojenga leo ndio utakaoamua nguvu utakayokuwa nayo kesho. Mungu akupatie nguvu ya kusimama, hekima ya kuchagua, moyo wa kuvumilia na imani ya kuendelea hata pale ambapo huoni majibu. 2026 2027 iwe mwaka wa kujenga, si mwaka wa kujibomoa. Amini, amani iwe nanyi, nguvu ya Mwenyezi Mungu ikakubariki, iwe sehemu ya maisha yako. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine la maarifa na juhudi na matumaini katika kutafuta maisha yako.